Jehova. Achame Jeiso ne toretindenyu. Achame mising Jeiso amun kisib kochama Jeiso sikome. Achame
Weritab Jehova, Weritab Jehova,
achame achame
Weritab Jehova.
amun kisib kochama Jeiso sikome. Amun kichame komeche ine. Ing'eteng'et en betutab somok. Achame ine muguleldonyu. Amun kisib kochama Jeiso sikome. Achame weritab Jehova. Achame weritab Jehova. Achame weritab Jehova. Kisib kochama Jeiso sikome. Olimbo Kipsengwet. Achame Jeiso akosike mising.
Glory.
Amun kisib kochama Jeiso sikome. Achame weritab Jehova. Achame weritab Jehova. Achame weritab Jehova. Amun kisib kochama Jeiso sikome. Karibu ndugu yetu.
Amen, amen. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Akoto en kainet nebo Jesu Kristo.
Nafikiri tutakaa chini kidogo.
Abwoti ale kibure kiten.
Mimi nina furaha sana
Abaibai missing ane
kuweza kufika katika nchi ya Masai.
sikobit en ait emet nebo Masaek.
Nimetamani sana
Kirakasta kit ireuto
na Mungu ameniwezesha leo nimefika sehemu hii.
Kokakomuktewon Jehova raini ait kebeberi.
Nimekuja sehemu ya Kipsigis karibu mara tatu nne.
Kironyon kebebertab Kipsigisiek karibu saisiek 4.
Na nikaambia Brother Masisi nipeleke kwa Masai, kwa sababu mimi mwenyewe ni Masai.
Alen imemutan Masaek otupchen Masii. Amun ane ko Masaindet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Masai ya Elgon.
Ane ko Masaek chebo Melgoli.
Mzungu alipokuja alikuwa mzungu alipokuja
Kingokakonyo Masaindet, kingokakonyo chumindet
akaona Masai.
koker Masaindet.
Alipofika huko Mount Elgon
Kingokakoit olimbo Mount Elgon,
akaona watu nafanana na hawa.
yani koker biik kokerkei ak ichek.
Sasa akaandika ati Elgon Masai.
Kosir kole Elgon olin tugul ko Masaek.
Kwa hivyo mimi ni Masai.
En nondo ko Masaindet any.
Hawa ni watu yetu Kipsigis, lakini hawa wamepotea kidogo.
Ichechu ko biikyok chebo Kalenjin. Lakini ichechu kikobetyo kiten.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Watu ya ng'ombe yote
Biik chekibo tuga tugul
wanarukanga hivi yote paka mimi nimeenda paka Turkana paka Karamoja.
kotwoldos kolelen. Yani tugul kotwoldos kira mpaka Turkana mpaka Karamoja.
Hawa wanaruka namna gani? Saa ile wanaimba wanafanyaje?
Kotwoldos kolelen. Yani ngotwoldos kolelen.
Lakini hapa Kisii ndio watu ya kufanya nini?
Yani chu ak Kisii kicho tuguk cheng'wolng'woldos lelen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Unajua watu wakienda wanaenda kuiga watu wengine.
Yani ongen ngoba biik kobendi bakomulen biik alak.
Lakini mimi nataka nishukuru Masai kwa sababu wangali vile walivyokuwa.
Lakini amwoe kongoi Masaek. Amun u kit nekiu Masaek.
Mimi nasema Mungu awabariki.
Ingoberok Jehova.
Amina.
Amen.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu.
En noton awekyin kongoi Jehova.
Wakati umeenda, tungenena maneno mengi sana.
Kakwa kasarta kotoi ng'ololi ng'alek chechang.
Kwa sababu mimi natoka mbali na pengine nisirudi hapa mara nyingine.
Amun abu oleloo. Ako mara komatawek kokeny ireu.
Kwa hivyo lazima niseme ukweli ya neno la Mungu.
En noton nyolu amwa iman nebo ng'olyotab Jehova.
Kwa sababu nisiposema ukweli ya neno la Mungu na mtu mmoja hapa aangamie na alisikia vile mimi nilisema,
Amu kotko mamwa iman nebo ng'olyotab Jehova ak chitab ireu kong'emak akokas kit nekiamwa, betutab kirwoket komochute.
siku ya hukumu mimi sitaweza kuingia. Ndio nimesema.
Nikikaa hapa natetemeka moyoni mwangu.
Noton konoburen obotoni anyun.
Nitaambia nini hawa watu?
Ale amwoini nee bichu.
Kwa sababu ukisema maneno ambayo ni yako
Amu kotimwa ng'alek che chekuk iwolu en betutab kirwoket.
utajibu siku ya hukumu. Kwa sababu ninaweza kuenda Elgon na nisirudi hapa tena.
Amun amuche awo Mount Elgon amatawek koyu.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hata kama ni neno moja,
Akot namwa ot nda ng'olyot agenge.
ni neno ambayo Mungu alisema waambie watu yake.
Ng'olyot nekile amwochin biikuk biik.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa
En kainet kekuren Pastor Chemasuet.
mimi napenda Mungu
Stephen Chemasuet. Chome Jehova inendet missing kabisa.
sana sana. Mimi sipendi kanisa, mimi napenda Mungu.
Mochome ane kanisosiek. Achome Jehova.
Sababu makanisa yote silianza.
Amun kanisosiechu tugul komakikinome.
Siko ngine ilianza tukiona.
Okot alak kokinome kekere.
Iko ngine ilikuwa nasikia ya si ilianza tukiwa wazima hivi.
Okot makwakas chebo Owoi makokinome oin.
Saa hii imekuwa kitu kubwa, unafikiri ilikuwa tangu zamani.
Yani kokoik kit neo kotom kobwoti uon kibo keny.
Ilianza jana tukiona.
Oin kokinome ikere.
Kuna kitu moja ambaye haina mwanzo, ni neno la Mungu.
Mi kit nemondo kanamet noton ng'olyotab Jehova.
Hii imekuwako tangu wakati wote.
Yani kikoimi en kasarwek tugul.
Na hiyo ndio gari mimi nataka nikae ndani yake.
Ako noton ko karit neamoche abur en orit.
Kwa sababu haiwezi kupata ajali.
Ako manyoru, yani manyoru accident.
Hii magari ingine yote itapata ajali.
Karisiechu tugul alak konyoru ajali.
Hii mapikipiki itapata ajali.
Akot pikipikisiechu konyoru ajali.
Lakini kuna gari moja naitwa Yesu.
Miten karit agenge nebore Jeiso.
Hakuna ajali atafanya.
Mami ajali en karinoton nenyoru.
Chochote alisema imebaki kweli mpaka siku ya leo.
Yani tuguk chekamwa inendet koyong'et mpaka raini.
Mungu akisema kitu hawezi kudanganya dada.
Yani komwa kit Jehova komong'olin Jehova chebioi.
Lakini mwanadamu anaweza kudanganya wewe.
Lakini chito komuche kong'alin.
Hata mimi naweza kudanganya wewe.
Akot ane amuche ang'alin.
Lakini neno la Mungu hawezi kudanganya wewe.
Lakini ng'olyondoni komong'olin ng'olyondoni.
Ndio mimi nasema jioni ya leo kwa sababu ya muda.
Noton amwoe en lang'atut nebo raini.
Tafuta nafasi yako kukubali neno la Mungu.
Cheng boroindo iyan ng'olyondoni.
Wachana na watu, hakuna mahali mtu utapeleka wewe.
Bakakten biik, mamiten lemutin biik.
Biblia inasema siku za mwisho hata wachungaji watakimbia wanajificha.
Mwoe kole en betusiek chebo let kole okot mestoek kotun korwoe koribistos.
Kwa sababu Bwana atakapoonekana na nuru yake,
Amun ele betut nekatok Kiptayat ak lilindonyin, yani lembeita tugul kostoengei.
kila uongo itajitenga. Ndio mimi nasema nimekuja nje ya Masai na sitakubali kudanganya mtu.
Noton kamwa ale kanyon emetab Masaek. Mamoche ang'al chi.
Mimi nitasema maneno yangu na kukwenda.
Amwoe ng'alekyuk ak awe.
Mimi nataka siku hiyo, kwa sababu sijui kama nitarudi hapa tena.
Amoche en betunoton. Mangen kot tanyo kokeny.
Mimi nataka siku hiyo sauti yangu isikike ya kwamba nilisema ukweli ya neno la Mungu.
Amoche en betunoton. Tugenyu kokosokis. Kele tugenyu ko kiamwa iman nebo ng'olyotab Jehova.
Kwa sababu Biblia inasema nini?
Amun ng'olyotab Jehova mwoe kole ne?
Siku za mwisho, siku za mwisho kutatokezea Wakristo wa uongo,
Betutab let, betusiek chebo let, kole kotun ng'etos Kristianik chebo lembech.
kutatokezea manabii wa uongo na watadanganya wengi.
Tatun kong'etos maotik chebo lembech. Ako ng'ole chechang.
Biblia ndio nasema hivyo.
Mwoe Bible nondo.
Kwa hivyo tutarajie hii siku za mwisho manabii wa uongo watajaa.
Ongiken betusiechu bo let chu. Kole maotik chebo lembech konye.
Biblia inasema mtawajuaje?
Komwa Bible kole onoite ano?
Kama mnajua Biblia.
Kotongen Bible.
Bwana wetu asifiwe sana. Hata ukiwa hapo sasa hivi lazima ujue Biblia, ndio utaangalia mimi ni mtumishi wa Mungu ama ni mkora.
Ngoloso Kiptayat. Akot ingimi ireu konyolu inai Bible. Kot iker ngot a kiboityotab Jehova anan makorayat, kokonyi mekora en ng'weny.
Wakora wamejaa duniani. Saa hii wanataka pesa yenu.
Moe rabisiek kwok.
Mtu akihubiri kidogo anataka pesa.
Yani ngwamda kiten chito komoe rabisiek.
Mnasikia injili ambayo Yesu hajawahi kuhubiri tangu.
Yani ikose logoiwek chekitomo kwamda Jesu en ng'weny.
Iko mahali Yesu alihubiri ya kwamba tutakuombea utanunua gari.
Miten lekimwa Jesu kole asoun akonin karit.
Yesu alikuja kwa ajili ya roho ya wanadamu isiangamie.
Kinyo Jesu konyo akobo mugulelwekab biik komang'emokis.
Hakuna mahali Yesu aliambia watu utapata mali, ati tutakuombea watoto wako watasoma.
Mami lekilech Jesu konyoru biik mogornotosiek. Yani lekisochin lagokuk kosomondos.
Wewe kazana, somesha watoto yako.
Yani ibur ak isomean lagokuk.
Uza ng'ombe, somesha watoto yako.
Alden teta ak isomean lagokuk.
Lakini roho yako inahitaji Yesu.
Lakini muguleldanyin komoche Jesu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtanivumilia.
En noton omuitewon.
Mimi sikuji kufanya mchezo.
Manyon nyon ayai ureriet any.
Na mtu akiwa mgonjwa, utapembelezana na mtu mgonjwa.
Ngot komioni chito ii, ososo chito nemioni.
Mtu kama mgonjwa hapa kwa mguu, wewe unaweza kuweka sindano kwa kichwa?
Kot komioni keldo ii, irute metit ii, meker ile mi moet
Si unaangalia mahali kidonda iko. Watu wengi hapana taka hivyo.
ii. Biik chechang momoe kounoton.
Lakini Biblia hii inasema tunahubiri kile tunaona, tunahubiri kile tunasikia, tunahubiri kile Mungu amefunua.
Lakini Bible ini komwoe kole kiamda kit nekikere, kiamda kora kit nekikose, ak keamda kit neking'any Jehova.
Kwa hivyo mimi nimekuja nje ya Masai.
Kanyon emetab Masai, kabaibaitu missing.
Nimefurahi sana. Dada wetu naitwa nani?
Kikuren nee?
Sister Joyce. Mungu akubariki sana.
Amen.
Najua niliuliza Brother Masit, na ilikuwaje ndio ukaenda hapo?
Kateben tupchet Masit.
Alenji kiinyonunde ano.
Unajua sio rahisi uende mahali. Hata mimi sasa hapa mimi tasema Brother Masit alileta mimi wapi?
Yani ingen ile moroisi inyon ireu. Kole amwa ale tupchet Masit nekamutwon onyo.
Sasa pia nauliza, na Masit pia alikujaje hapa?
Amwa kora ale ko tupchet Masit ko kinyonunda ano.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa na kusudi.
Kimiten
Mungu alijua siku ya leo tutakuwa mahali hapa.
kingen Jehova kole tatun kemi en betut bo raini.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anafanya mambo yake.
Jehova koyoe kiy age tugul nenyin.
Brother Masit nilimuuliza jana, na ilikuwaje ukaenda huko?
Ateben tupchet Masit ale kiune ak iwe yuno.
Akasema nilikuwa nalima shamba ingine hapa.
Kole komwa kole kiateme mbaret nekimi yu.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Nilipokuwa nafanya kazi yangu, huyo dada akanikaribisha.
Kinoyoe kasisiekyuk kotachen chepyoini.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasema dada, Mungu akubariki.
Amwoe chepyoto ale ngoberur Jehova.
Biblia inasema wale wanaokaribisha wageni, utakukuja kukaribisha Mungu bila kujua.
Kimwa Bible kole ichek chetoche toek kole itoche Jehova komenai.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
So Sister Joyce, Mungu akubariki sana.
Chepyoit Joyce ingoberur Jehova missing.
Usibadilike kwa maisha kama hiyo, kwa sababu tuna wanawake shujaa ambao walikuwa kama wewe.
Matiwal sobet neu nono. Amun mi kobokoyek chekinyikonik chekiu inye.
Kuna moja alikuwa alikaribisha Elia nabii.
Mi nekitach maotiot Elia.
Elia nabii alikuwa anatoka kama ng'ambo ile.
Elijah maotiot kimong'u en yuno.
Unajua manabii zamani walikuwa wanaenda milimani kuomba.
Ongen ole maotik ko kibendi tulwet kosoe.
Hawaendi Nairobi, walikuwa wanaenda milimani.
Kimabendi Nairobi, kibendi tulwet.
Mahali hakuna mataa ya mzungu.
Yani le momiten kit agetugul nebo
Wanaenda kuingia kwa mapango na wanakaa bila kukula mpaka Mungu aongee na hao.
yani kibo kochute kebenoik. Ako kiburtos komoamishe sikobit kong'alal ak ichek Jehova.
Wakitoka kwa mlima wanakuja na hivi ndivyo asema Bwana.
Yani ngobwone en tulwet kobwone kole kamwa Jehova kouni.
Siku hizi wahubiri naenda Nairobi,
Yani betusiechu mabendi Nairobi amdoi.
mahali iko kanisa kubwa.
Yani lemi kaniset neo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hakuna neno kwa hiyo kanisa.
Ako mami ng'olyot kanisanoto kora.
Waenda Nairobi utapata Wakristo kama yenye iko hapa.
Ui kanisa Nairobi yu. Menyoru kolik cheu chu mi yu.
Msijisarau, nyinyi mnapendwa na Mungu kuliko watu ya Nairobi.
Matosaskei. Chomok Jehova kosir biikab Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si watu ya Nairobi wanawake wanavaa longi?
Ma kwonyik chebo Nairobi komoloche longisiek.
Si wanavaa malongi?
Moloche longisiek.
Na hii Biblia inasema nini?
Lakini Bible kole ne?
Mwanamke asivae mavazi inayempasa nini? Mwanaume.
Komwa Bible kole matkolach kobokoron ngoroik chenyolchin muren.
Unapingana na hii Biblia?
Opingoni ka Bible ini?
Hakuna mahali unaenda utahukumiwa.
Mami lewendi kirwoku.
Hii ndio kitabu ya Mungu ya kukata kesi.
Inoni ko kitabut nebo Jehova netile kesi.
Hakuna kitabu kingine.
Mami kitabut age.
Mungu hatatumia kitabu ya Catholic.
Maboisien kitabutab Catholic Jehova.
Mungu hatatumia kitabu kingine yote.
Maboisien kitabut age tugul Jehova.
Sister Joyce, ni kitabu hii moja.
Sister Joyce ko kitabuni kityo.
Hata kabisa yenye iko kwa kanisa yenu ndio hii tu.
Akot nomi kaniseng'wong ko kitabuni.
Hakuna ingine.
Mami age.
Dada, si ndio hiyo?
Chepyoit monon
Hiyo ndio Mungu atahukumia dunia.
inonon kit ne irwokyinen Jehova ng'weny.
Wewe kubali kila kitu ambayo Biblia inasema.
Iyan kit nemi nemwoe Bible ino.
Kama imesema, kwa mfano Biblia inasema mwanamke atii mume wake.
Komwa kole Bible ngokasit kobokorot muren maning'otiot.
Kama hutatii mume wako utaenda wapi?
Koto mekose it boyondeng'ung iwendi ano?
Na hiyo maneno imeandikwa hapo.
Ako ng'alechoto kakisir en yono.
Mimi sitaki kudanganya mtu.
Momoche ang'al chito
Wacha nihubiri na niondoke niende zangu, sina makosa na mtu.
nenamda ak momoche atiny makosa ak Jehova.
Mimi sitaki damu ya mtu ikuwe juu yangu.
Momoche tekektab chi koteben barakunyun.
Kama hii ni mkutano yangu ya mwisho, wacha iwe ya mwisho.
Koto tuiyenyu nebo let inoni nebo let.
Lakini lazima niseme ukweli ambaye neno la Mungu linasema.
Lakini nyolu amwa imanit kou yemwoitoi ng'olyotab Jehova.
Paulo alisema nini?
Kimwa nee Bible?
Sitaki damu ya mtu iwe juu yangu.
Momoche korotikab chi koteben barakunyun.
Akasema mimi nimenawa mkono.
Kole koroun eunekyuk.
Nimewahubiria utajiri wote wa nani? Wa Bwana.
Kole koroamdewok mogornotetab ng'o tugul nebo Kiptayat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii sio maneno ya kupembelezana, kwa sababu tutaingia katika hukumu.
Chechu ma ng'alek chekisoisoegei amun kichute kirwoket.
Biblia inasema, Brother Masit, wahubiri ndio watahukumiwa sana.
Kole Bible amdoik kotun kirwokyin missing.
Kwa hivyo mimi sitaki niende kwa hukumu.
En noton momoche tun kirwokwon.
Mimi nataka Bwana akuja ninyakue niende nyumbani.
Amoche Kiptayat konyokomutan awo gaa.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Sijui tuanzie wapi, muda ni kidogo. Hii mambo ingeanza saa 3 asubuhi.
Mongen ale kinamen ne. Ndaka ng'alechu tokinome asubuhi olikan sait 3.
Shetani amepambana na sisi.
Kakebar kakoi kabisa.
Tumechelewesha. Mimi nikajua shetani hataki tuende tuseme yeye.
Kayai kechelewe ser aloindet nemomoche bakeng'alalen.
Unajua tukipata muda mrefu tutamsema kabisa.
Yani ingen kole ngesich kasarta nekoi kemwoe komie.
Si mko mnapata Kiswahili yangu?
Mokose Kiswahili chechuk. Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mimi nina furaha Brother Masit.
Abaibai tupchet Ndumiasi.
Sister Joyce, kaa hivyo.
Chepyoit Joyce ibur kouno.
Huyo mama alikaribisha mtumishi wa Mungu.
Kamano kitach kiboityotab Jehova.
Akaambia bwana yake, mbona hii mtu unateseka?
Kolei bondenyin.
Anatoka kama kwa ile mamlima ile.
Amune chichi sikwendi. Ibwat yobu olin tulwonin akobunu ireu.
Anapita hapa. Saa nyingine nakuwa jioni mvua ananyeshea na aene.
Imuch ko lang'at kokarobonchi ropta.
Kwa sababu mimi watumishi wa Mungu hawezi kuombaomba.
Amun kiboitinikab Jehova mosomse.
Wacha hii mapasta nasunga sunga nasema leta kidogo Mungu atakubariki.
Bakach pastaek chu len somse kolen kole konu kiten.
Hapana. Mtumishi wa Mungu anapita tu. Kama wewe mwenyewe hakuna akili, shauri yako.
Kiboitinikab Jehova kobendi kosirto tomenye naet ko oyo en inye.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Akaambia mzee yake, si mtu nateseka, mnaonanga kila wiki naenda juu.
Komwoe bondenyin. Yani nyalili chichi kikere akere kila kolonye tulwoni.
Si tujengee nyumba kidogo hapo.
Ningetekyin kot kiten en yono.
Na mama, sio mama mkorofi, alikuwa anaheshimu bwana yake.
Yani ma kamet ne ngeliot, ki kamet netekisi bondenyin.
Alikuwa anachamshia bwana yake maji.
Kimwetyi kibochin beek bondenyin.
Alikuwa anafulia nguo bwana yake.
Kimwetyin kora bondenyin ngoroik.
Alikuwa analinda watoto ya bwana yake mzuri.
Kiribe kora lagokab bondenyin.
Wanafikiri ukikaa mzuri na bwana yako si atasikia maneno au unasema?
Ibwoti ile kotobur ak bondeng'ung komie makose ng'alek chemwoe kole teche kot en yono.
Akajenga nyumba hapo. Mama akaambia mzee, nunua towel, nunua besheni, weka hapo.
Kolenchi al towelit, al kirait sikobit kemwet inde yono.
Akaweka chakula ndani.
Ak kokoin amitwogik kora.
Akaambia mtumishi wa Mungu, ndio hiyo nyumba yako.
Kolei kiboityotab Jehova nono ko kong'ung.
Usiteseke barabarani.
Matitenyalil en oret.
Sister Joyce, hiyo ndio kitu ulifanya. Unajua huku kuwa unajua hii ni mtumishi wa Mungu.
Chepyot Joyce kiyon nekiyai inye. Imuch kokimengen ile inoni ko kiboityotab Jehova.
Sisi hatujioneshi.
Ma echek makiborugei.
Sisi sio kama wakubwa ya dini yenye anataka kujionesha.
Makiborugei kou chebo dini cheechen.
Mkubwa ya dini si rahisi umjue.
Chebo dini cheechen motoku.
Ukiona ile tumbo iko mbele, si unajua paka ndio hii. Kwa sababu amekula vitu mingi.
Yani otiker moet komi tai komenoe ile niton ine amun moet yani kikwam tuguk chechang.
Yesu alikuwa nyama kidogo hivi.
Ki Jeiso ko ki chito netenden.
Paka hakuna mtu angeamini yeye alikuwa Mungu, lakini alikuwa ni Mungu Jehova.
Ki akot biik kokimakomuche koyan. Lakini ki inendet ko ki Jehova.
Na alikuwa anatembea kuhubiri sehemu kama hii.
Ako kiamdote en kebeberwek cheu chu.
Hakukuwa anaenda mahali kubwa kubwa.
Kimakwendi kebeberwek cheechen.
Kwa sababu Biblia inasema watu wa kawaida ndio watampokea sana.
Amun Bible komwoe kole amun biik chebo akai tugul ko chetoche missing.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Sister Joyce na wenzako, Mungu awabariki sana.
Chepyot Joyce ak alak ngoberorokyo missing.
Sasa ningekujaja hapa, ningekujaja hapa.
Mongen ale kanyonde ano, kanyonde ano.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Siwache iwe mwanzo.
Ningoik kanamet
Mimi naomba nyinyi hivi, mimi sio mtu hapa. Na mimi sitafuti washiriki.
asome okwek kouni. Ako ane moche koni.
Mimi nilipewa mzigo ya kuhubiri injili kwa kila kiumbe.
Yani kikonon mosiket nebo amdaet olon tugul.
Mimi naweza chukua nyinyi nipeleke nyinyi Mount Elgon, huko ni mbali.
Yani amuche amutak obe Mount Elgon yun koloo.
Lakini mimi nakuja tu kuwahubiria ukweli na mimi naenda zangu.
Anyon amdewok imanit ak awe gaa.
Mimi nitaka waambie nyinyi wadada zetu,
Amoche amwowok okwek chepyoshekyok.
msiwache hawa watu.
Matobakach bichu.
Fanyeni hata mkutano wenu mara moja kwa mwezi, wanakuja kanisa ya juu, nyinyi pia mnakuja pande hii.
Oyat yani tuyet en kila arawet akobendi komosin akowekse komosin.
Huyu ni mtumishi wa Mungu, mimi namjua.
Nono kiboityotab Jehova wongen.
Amekuja kwetu na mimi nimeshuhudia mambo mengi.
Kikonyo gaa. Ako kirabaorionchi missing.
Hata jana jana gari yangu ilikuwa imeshikwa.
Akot oin kokakinam karinyun.
Akanimwambia tuombe, nikapiga magoti, wakaniwekea mkono.
Komwa kole ngesa kekutungse. Kokonoran.
Kufika jioni maneno imekwisha, gari imewachiliwa.
Yani ngomure lang'at ko kabek ng'alekab karit, kakityach karinyin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amewapa mtumishi wa Mungu karibu hapa,
Kikokonok kiboityotab Jehova korik.
na hakuna kitu yeye atachukua hapa.
Ako mami kiy nenyokoibe any en yu.
Anapenda tu kusema neno, akuja aseme neno aende zake.
Yani chome kityo komwa ng'olyot. Yani mwoe ng'olyot ak kwo koya.
Hata sitaki mumpe shilingi moja, lakini mwambie kuja hubiri neno, atakuja.
Yani momoche ot okochi ot siling yani ole kityo nyon amden ng'olyot konyone.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakuja.
Nyone. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mlichelewa kupiga piga mandazi, tungeanza hii maneno saa 4.
Makochelewan ochobochobe makatinik, katasikinomi ng'alechu.
Tungekula hii chakula kabisa.
Katakiome amitwogichu.
Lakini wacha tutakula kidogo.
Ongiam kityo chetuten.
Siku nyingine Mungu akitujalia, si mtatukaribisha.
Ngomuktewech Jehova komotoche kora.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Si nimalize hiyo hadithi kwanza.
Manatar otindonik Kamanoton any ko kitindoi tabu.
Huyo mama alikuwa na shida. Hakukuwa na mtoto.
Kimando kamet.
Lakini sasa hakukimbia kimbia natafuta mtoto, naenda nakimbia kwa pastor hiyo ombea mnataka.
Kimando lakwet.
Alikuwa amekaa tu.
Yani kimakosungunote kolen pastor kocheng kesochi, kikobur kityo.
Lakini ile roho yake mzuri ya kuangalia mtumishi wa Mungu.
Yani kitindoi muguleldo nemie nebo koker kiboityotab Jehova.
Akafanyia mtumishi wa Mungu nyumba.
Yani kokochi kiboityotab Jehova kot.
Kumbe hiyo kitu ikasumbua mtumishi wa Mungu.
Kiyoto koim kiboityotab Jehova.
Akauliza mfanyikazi yake, hii watu wanalisha sisi hivi mzuri.
Koteben nekiyoe boisiet en konyin kole chichi boech en koi, ker kit neyoe o.
Ona kiketi iko hapa, mattress iko hapa,
Ker matresiek en yu.
Mi maturesit ireu, mi kit ne kit nemi ireu,
nini iko hapa, chai ya maziwa iko hapa.
mi chego ireyu.
Wamekimbia, machungwa imewekwa kwa meza.
Kakolabat konde logoek meset.
Mtumishi wa Mungu akasema, mbona wametulisha hivi?
Komwa kiboitiot nebo Jehova kole amune siribech kouni?
Na hawa pia wako na shida gani?
Ako ichechu kotinye tabut ainon?
Kwani binadamu nakosa shida?
Yaani chito komanyoru tabut.
Akasema, na huyo mama nimekaakaa hapa hana mtoto.
Kole kamani kakibur ii, matindoi lakwet.
Mtumishi wa Mungu alifanya nini?
Kiyai nee kiboitiot nebo Jehova?
Aliweka mkono juu.
Kichul eunek koba barak kole Jehova, ker ak konyekuk kit nekeriptech.
Akasema, Mungu, we mwenyewe umeangalia na macho yako vile wanatutunza. Mimi nadai Mungu katika jina la Yesu Kristo, huyu mama apate pia mtoto kama wanawake wengine.
Ayoche Jehova en kainetab Jesu Kristo kole ngosich lakwet kou biik alak, kou kwonyik alak.
Huyo mama akapata mtoto.
Kosich lakwet kamanoto.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kolong
Nilitaka tu nisema hapa ya kwamba Sister Joyce, wewe ona kwa ajili hiyo mtu ya Mount Elgon amefika hapa.
Amwa ale chepyoset Joy, Kole kakoit Jehova ireu.
Kama ungefanya hivyo hasingefika hapa.
Nda komeyai kouniton kamataibwone, kataibwonundo ano, katakinomen nee?
Ningekujaje? Ningeanzia wapi? Bwana yetu asifiwe sana. Sisi ni watumishi wa Mungu na nataka niwaambie baraka imekuja kwenu.
Echek ko kiboitinik chebo Jehova. Ako mamwa alen kanyo kaberurot ireu.
Hii maneno ambayo sisi tunahubiri, hakuna watu wanahubiri.
Ng'alechu kiamdoi komami biik cheamdoi.
Injili ambayo watu wanahubiri siku hizi ni injili ya kutafuta pesa.
Amdaet neamdoi biik ko amdaet nebo kocheng rabinik.
Lakini Yesu hakuleta injili ya kutafuta pesa.
Lakini Jesu ko ng'oliot nebo kocheng rabinik.
Alisema niliwapa bure, peana bure.
Kole kiakonok buch okoite buch.
Akatuma mitume kutangaza injili ya Yesu Kristo.
Kiyokto chekiyokto kobarasta logoiwek.
Ninawaambia wadada wetu wa Masai, Mungu anawapenda.
Amwok chepyosok chebo Maasai, chomok Jehova.
Hakuna vile ningekuja hapa, lakini Mungu amefanya hivyo kwa sababu ya heshima yenu.
Mami lekatanyonundoi ireu. Lakini kakoyai Jehova nondon amun en tekistang'wong.
Bwana wetu asifiwe sana. Na hata si heshima tu, ni kama Mungu alikufunulia Sister Joyce ya kwamba hii mtu hata kama nalima hapa hivi ni mtumishi wa Mungu.
Makele tekisto kityo. Yani ko ng'ong'utiet nekong'ong'un Jehova. Kole ot chichi ndandan temisie en yu ko kiboitiot nebo Jehova.
Na ninakushuhudia leo hakika ni mtumishi wa nani? Wa Mungu.
Ako abaorianun alen nguni inoni ko kiboitiot nebo Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana. Nataka tusome neno alafu tunene kidogo, lakini wacha niseme hivi, hii ni mwanzo.
Amoe kesoman ng'oliot sikeng'alal kiten. Lakini bachan amwa kole inoni ko kanamet.
Mimi naomba nyinyi jamani, na pia nataka nishukuru na kuheshimu
Asomok ako amwok kongoi ak atekisok kiboitin amdoik chebo Kipimbinyet.
washiriki wa Pimbi Nyeti. Mimi nawaheshimu. Unajua hapa ni mbali, Sister Joyce, ni mbali.
Atekisok. Anai ale loo ireu loo nia.
Wamama wazee wametembea kwa mguu.
Kakobwa chepyosok cheosotin kobwa kelyek chomyet nei nia.
Hiyo upendo jinsi gani? Unajua iko vitu vingine unaangalia na kufikiria.
Mi tuguk cheyoche iker ak ibwat.
Nimekaa hapa na kufikiria, nasema si Mungu hata angetupa sisi gari. Alafu nabeba waamini tunasunguka tu.
Nimebwat ak ile ot nimakonech Jehova karit sikimutot biik komi.
Mbona anampa watu gari ile watu hakuna maana?
Amune sikokoin Jehova karisiek biik chemotoreti biik?
Mimi nasema Mungu awabariki wadada.
Alenchon koberurok Jehova.
Kwa sababu Mungu apeane gari, wacha Mungu awape afya.
Ngokon Jehova karit kokonok ot chametabgei matkomian chi en konyin.
Mtu asiwe na magonjwa kwa nyumba yake. Sio ni heri.
Makaikai nondo?
Nasema Mungu awabariki sana.
Koberurok Jehova.
Wadada nyinyi hapa, si mnaona wanawapenda.
Chepkamatusiek chebo mokere chomok.
Wacha niseme hii iwe mwanzo.
Namwa noni koik kanamet.
Bwana yetu asifiwe sana. Siku ngine mnatuma washahidi wawili wanaenda huko.
Betut age amut ot baorinik oeng koba ireuno.
Siku ngine brother mnatuma washahidi wengine wanakuja hapa.
Amutu alak baorinik kobwa.
Kwa sababu mbingu ni mbingu, mlango ni mmoja.
Amun kipsengwet ko kurget ko agenge ako kurget ko Jesu.
Na mlango ni Yesu. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini shetani ameinuka hapa anasema hii watu yangu.
Lakini nyoru soindet ak kole chechu ko biikyuk.
Unapata Marnada anasema hii watu yangu.
Kole chechu ko biikyuk.
Unapata iko ngine inaitwa Friends anasema hii watu wangu.
Inyoru alak chebore chechu ko biikyuk.
Kwani Mungu alikupa hiyo watu? Wewe ulikufa kwa sababu yao?
Kikonin Jehova biik, kime amun bichoto.
Ni Yesu ndiye alikufa mwenye kwa ajili ya bibi yake.
Jesu nekime inegen akobo murerenyin.
Mwenye yako anaenda kuoa anaitwa Yesu.
Jesu newendi kokese.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo yeye alilipa mali yote, hakuna kitu wewe utataka kulipa.
Kilipan kit age tugul, mami kit age tugul neiliponi.
Yesu alilipa mali yote. Kwa hivyo yeye hataki mtu amsaidie.
Kilipan Jesu kit age tugul. Momoe chito netoreti.
Kulikuwa na mama moja
Kimi kamet agenge ko kimoe kotoret nekikuren Petro.
alitaka kumsaidia, anaitwa Petro. Si unajua sisi ni mke wa Kristo.
Mon ole echek ko kwondab Kristo.
Wakati Yesu alitaka kushikwa, yeye akachomoa kisu, anataka kusaidia Yesu.
Kingemoe kenam Jesu kochut rotwet komoe kotoret Jesu.
Yesu alimwambia nini? Rudisha kisu yako.
Kolei nee Jesu? Kole wekte rotweng'ung.
Mimi mwenyewe napigania bibi yangu, nitalipa gharama yote.
Kole ane neoyoe kit age tugul, aliponi kit age tugul, monye weke let.
Bwana yetu asifiwe sana. Nataka tusome neno.
Amoe kesoman ng'oliot.
Muda umeenda, lakini tulitaka tuongee.
Loboti saisiek lakini kokimoe keng'alal.
Tulitaka tuongee.
Kokimoe keng'alal.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa sababu uongo umejaa duniani. Sister Joyce, wacha nikuambie.
Amun kikonyit lembeita emoni amomwowon.
Mimi naenda zangu Mount Elgon.
Awendi olimbo Mount Elgon ane.
Lakini wacha nikuambie nyinyi wadada, uongo ambaye umejaa dunia ni gunia na magunia.
Lakini amoe amwok chepkamatusiechu ko kikonyi lembeita emoni.
Kuenda kupata ukweli ni bahati sana.
Inyoru imanit ko kit nebo komonut missing.
Kama usipoweka magoti yako chini, unaongoja ati watakufundisha ukweli, hakuna mtu atakufundisha ukweli.
Angot ko mekutuny le sikonetin imanit, mami chito nenetin imanit.
Wewe mwenyewe tafuta Mungu na magoti yako.
Jesu inyendet icheng Jesu en kutung'oikuk.
Mimi hushukuru Mungu sana kwa sababu ya Masiti.
Amwoini kongoi Jehova amun en Masitit.
Yeye alikuwa mlevi ile totoro kabisa.
Ki mayat nombo toro kabisa.
Hakufundishwa dini na mtu yoyote.
Kimami nekinet.
Mungu akamwamsha.
Kong'et Jehova.
Akamwamsha.
Kong'et Jehova.
Alikuwa ananiambia hadithi moja nikashangaa, nikasema hii ni Mungu kabisa.
Kole kiakwong ak aker ale noni ko Jehova.
Hakukuwa amejua Biblia, lakini Mungu kama akiamsha mtu ataamsha mtu wake.
Kimakongen Bible. Nda Jehova neking'ete kong'ete Jehova chito.
Sasa akasema wakati alianza kuhubiri watu wakakuja ambie, si tujenge kanisa hapa tuweke jina.
Komwa kole kingoamda kolech biik inendet Ingetech kaniset en akinde kainet.
Sasa hii injili yako tutafanyaje?
Ng'olyondeng'ung kelyoni?
Akasema kwa hali yake hiyo hajui mambo ya Biblia.
Komwa kole en ine ko kimakongen ng'alekab Bible.
Akasema Mungu hakuniambia ni ya kanisa fulani.
Kilon Jehova mebo kaniset nekile.
Alisema enda hubiria kila mtu, kila kiumbe.
Kole kilon iamdechi kit age tugul, iamdechi chitugul amwa ale nono ko Jehova.
Nikasema hiyo ni Mungu. Kwa sababu Mungu akisema kanisa ataenda kwa gani? Makanisa imejaa hapa.
Kole Jehova kaniset ii kwendi kaniset ainon?
Iko ngine inaitwa Jerusalem.
Makinyi kanisosiek, mi nekekuren Jerusalem.
Iko ngine inaitwa mteremko.
Mi age nekekuren Teremko.
Iko ngine inaitwa ati imani ya Yesu na hakuna imani ya Yesu ndani.
Mi nekekuren imani nebo Jesu amomi kaine.
Iko ngine inaitwa sijui. Si mnajua hiyo majina?
Tos mongen kainutik chono?
Imejaa.
Kikonyi.
Na mwenye alikufa ni mumo.
Ako nekime ko agenge.
Si watu yote Biblia inasema walitakana waitwe Wakristo. Hakuna jina ingine.
Ma bichu tugul chekemoi kekuren Kristian.
Unaambia mtu wewe ni Mkristo, anasema hapana, mimi ni Catholic.
Leni chito nguno kole abo Catholic.
Mimi nauliza wewe ni Mkristo, Kristo ni mmoja.
Aleni Kristianindet Kristo ko agenge ako Kristo nekinam kanisenyin.
Na Kristo alianzisha kanisa yake. Hii mengine watu wameanzisha ni ya watu.
Chechu kikinam kobo biik.
Upende usipende, iko na mkubwa yake.
Ichome anan komechome komiten chemokenywan.
Na ukifata hiyo kanisa kidogo hawakubaliani na Biblia.
Ak inisib kanisanoto komosibigei ak Bible.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kolosnot Kiptayat nenyon.
Nataka nisome maandiko na tutamaliza tu kwa sababu ya umbali.
Abasoman sirutik. Ako kitore amun en loindo.
Lakini Mungu, Sister Joyce atufungulie siku nyingine.
Lakini ngoyotwech oret betut agenge.
Mimi nilikuwa natamani mume wako akuwe hapa.
Kokose tami boyondeng'ung ireu.
Bwana yetu asifiwe sana. Asikie maneno. Hii ndio maneno ya Maasai yenyewe.
Sikokas ng'alek.
Hii Biblia. Hii Biblia na Maasai inashikana hivi.
Ng'alechu ko chubo Maasai. Ng'alechu ak Maasai konomegei ne?
Bwana yetu asifiwe sana. Hii Biblia sinasema wamama wakuwe nyumbani walinde maboma. Si Maasai wanasema hivyo?
Makimwa kole kotebi gaa koboris korib gaa?
Saa hii Nairobi wanakubali mama kukaa kwa boma.
Tos
Wanasema huyu mjinga anakaa kwa boma namna gani? Toka twende Nairobi tuuze viazi.
malenjin yon kemanden?
Lakini Biblia inasema wamama wakae wapi?
Lakini kile Bible koburyo kamat en gaa.
Msifikiri Maasai ni wajinga, wacha niwaambie.
Matobwat ole berber Maasai namwowok.
Hao wenye wako Nairobi ndio wajinga.
Chu mi Nairobi ko berber.
Bwana yetu asifiwe sana. Msituone tuko Maasaini mnafikiri si wajinga.
Atokerech en Maasai ko makiberber.
Sisi ndio tuko katika mipango halisi ya Mungu.
Kimiten en panganet nebo Jehova komie.
Bwana yetu asifiwe sana. Nataka tusome maandiko, tunene kidogo.
Makesoman sirutik keng'alal kiten
Mungu atatupa siku. Si ametupa hii.
sikokonech Jehova, makakonech inoni.
Kwani tunajua brother Masit, mimi ningekujaja hapa.
Tupchet Masit kotanyon mbaani.
Mtu ya Elgon hata saa hii nikiona ningekuwa mtu utarudije paka huko?
Ndoker ot ii, iwekto bauno.
Bwana yetu asifiwe sana. Mimi sitaki kuwadanganya.
Mamakenan
Wacha niseme, nilisoma Biblia, Paulo akasema mimi nimenawa mikono yangu.
namwa kouni. Kiasoman en Bible kole karachul eunekyuk.
Hakuna damu ya mtu yote iko kwangu.
Momiten korotikab chito age tugul nemi orit.
Niliwaambia ukweli yote ya neno la nani?
Kiamwa imanit tugul nebo ng'olyot nebo ng'o?
Na akaenda zake.
Nebo Jehova ak kwo konyin.
Bwana yetu asifiwe sana. Mimi nataka niwe kama yeye. Mimi pia nanawa mikono yangu.
Amoe kerkeit ak inendet. Koro amaun eunekyuk.
Bwana yetu asifiwe sana. Tunataka tujifunze kidogo. Acha tuamke kwa ajili ya heshima.
Makinetkei kiten ongetelelien amun en tekisto.
Tusome neno la Mungu. Bwana yetu asifiwe sana.
Kesoman ng'olyot nebo Jehova.
Kwa sababu hili neno ndio itajenga sisi na itatusaidia sisi.
Amun ng'olyondoni kotechech ak kotoretech.
Nataka nisome katika kitabu cha Mwanzo.
Amasoman en kitabutab Taunet.
Bwana yetu asifiwe sana. Huwezi kujiita Masai na hujui mambo ya Masai.
Mekurengei Masaindet amengen ng'alekab Masaek.
Si watu watakucheka tu. Ukisema wewe Masai mpaka unajua mila ya Masai.
Yeile ii Masaindet yoche ingen atebet nebo Masaek tugul.
Ukisema wewe Mkristo lazima ujue mila ya Wakristo.
Kot ko ibo Kristianindet yoche ingen atebet nebo Kristianik.
Unapata mtu ati mimi ni Mkristo. Ukiangalia nimeenda Nairobi, unasikia dada anasema Bwana asifiwe, na amevaa longi imeshika mwili hivi.
Irowe Nairobi akobore irowe Nairobi kole Bwana asifiwe. Ako kailach longit nekanam borto kole.
Kweli hiyo mila ya Wakristo wanasema hivyo?
Mwoe kiong
Si Biblia inasema wanawake wavae nguo ya kuficha nini? Kuficha uchi.
mamwoe Bible kole ngolach koboris ngoroik chetuten achin
Vile mumevaa hivi kuweka nguo, hapana nguo ya kushika mwili.
ngoroichu kolach ko manome ichechu.
Wamasai watahukumu hii watu. Wacha niwaambie.
Masaek kotun rwokyin biik.
Bwana yetu asifiwe sana. Wasituona tuko reserve.
Matkokerech kuon kimi resabot.
Hata Mungu anaishi reserve kuliko kuishi town.
Ot Jeiso koru oli.
Wakati Abraham alikuwa reserve kwa mlima, si Sodoma, Lutu ndiye alikuwa Sodoma kwa town.
Kingomi Abraham risabit.
Mahali kulikuwa na uchafu yote, Abraham alikuwa kwa mlima huko, mahali hakuna maendeleo.
Kimi Abraham tulwet ireuno ole momi maendeleo.
Lakini Mungu alimtembelea wapi? Mlimani.
Lakini Jehova ko kiwo ano? Kiwo tulwet.
Bwana yetu asifiwe sana. Wacha tusome neno la Mungu.
Ngesoman ng'olyotab Jehova.
Nilikuwa nasema tungehubiri masaa 10 tutoe maneno yote ya Mungu.
Kokamwa ale katakiamdoi saisiek 10 kekonu ng'alek tugul, lakini koker Jehova kole
Lakini Mungu aliona hata kwa dakika 15 kama wewe ni mtoto ya Mungu utaelewa kile neno la Mungu nasema.
angot ko i lakwetab Jehova kole isibi kit nemwoe ng'olyotab Jehova.
Tasoma katika kitabu cha Mwanzo
En kitabutab Taunet,
3
Taunet 3
Kuanzia kwenyewe.
Taunet 3 yotok kinamen yotok komwoe kouni kole
Inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu.
king'om ndaret missing kosir tiong'ik tugul chekiyai Jehova.
Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Kolenji koboriot, kole noni nekimwa Jeiso,
msile matunda ya mti ya yote ya bustani?
kole nekimwa Jeiso kole matoam logoiyat age tugul nemi mbar.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Kolenji koboriot ndaret
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
logoiyat nebo kabungui nemiten kwenet kiam kimuche kiam,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini logoiyat nemi kwenet
Mungu amesema msiale wala msiyaguse.
kokile Jehova moam anan otiny
Yes. Msije mkafa.
sikobit obeku.
Hebu wacha nirudie hapo. Mungu mwanamke akamwambia,
Komwochi kwondo kole
hebu nianzie hapo juu. Okay, wacha nianzie hapo. Mwanamke akamwambia nyoka,
kolenji kwondo ndaret
matunda ya miti ya bustani twaweza kula,
kolenji logoek tugul chemi kabungui imuche kiam,
lakini matunda ya miti uliyoko katikati ya bustani Mungu amesema
lakini logoek chemi ketit nemi kwenet chekimwa Jeiso kole matoam anan otiny sikobit obeku.
msiale wala msiyaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke,
Kolenji ndaret kwondo
hakika hamutakufa.
iman mobeku.
Wacha na tuombe.
Ongesa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya jioni ya leo.
Tat en Jesu Kristo amwoe kongoi en koskoleng'uni.
Umependezwa sana sisi tukue sehemu hii ya Umasai
Kechamech ot kemiten kebeberi bo Masaek asikobit kibartaste ng'olyondeng'ung.
ili tuweze kutangaza neno lako. Baba, tazama tumepata wadada ambao wametukaribisha.
Ak kenyoru chepyosek chekatachech
Na ni katika neno lako ulisema mahali popote mtakapokaribishwa kaeni pale, na mtakapotoka wacheni baraka.
amun kimwa ng'olyondeng'ung ile lekaoba ketachenok otebi yoton ak koba koberuret.
Baba, nadai baraka katika area hii ya kwamba Mungu utawabariki hata na uzao wao, na kuwabariki hata na shughuli zao, kwa sababu wamepokea mtumishi wa Mungu wako.
Kimwoe kaberuret en bomani. Iberur ot iotenywan, iberur ot boisionikwak amun kakotach kiboitiondeng'ung.
Asante hata kwa ajili ya neno lako ambalo Baba tumesikia jioni ya leo.
Kongoi ot en ng'olyondeng'ung nekakekas ot en kemouni en lang'at.
Tunaamini utatenda hivyo, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Sochonon Yesu Kristo.
Amen. Tutaketi.
Ongibur.
Bwana wetu asifiwe sana.
Kolos Kamuktaindenyon.
Vijana wetu, mnasikia maneno huko?
Okosech o barnotikyok kokas ng'alek o.
Sikia maneno. Nyinyi ndio wanaume.
Okwek ko murenik, okwek ko metoek.
Nyinyi ndio kichwa. Wamasai wanasema hivyo.
Mwoe Masaek kounondo.
Hapana enda Nairobi na mnaenda kushindwa.
Mobendi Nairobi abakiterterak.
Mnaenda kuoa wasichana wa Nairobi, mnakuja hapa wanatawala nyinyi.
Otuni kwonyik chebo Nairobi ak nyokoboiwok.
Masai hasemi hivyo.
Mamwoe kyo Masaek.
Kwa sababu mnaenda hii university mtakuwa na hiyo tabia.
Obendi university oboibu tabianoto.
Kwa hivyo sikiza mzuri, mimi ndio taambia nyinyi kuhusu Umasai.
Kas komie. Ane nomwoe ane takonamgei ak Masaek.
Bwana wetu asifiwe sana. Mimi naambia Masai na Mungu hakuna tofauti.
Alele Masaek ak Jehova komater.
Kwani msichana saa ile anaoleka kwa Masai, si wanaambia ende heshimu bwana yako?
Ot yekituni kwondo en Masaek
Lakini hii yenye watu naoana Nairobi iko kuheshimu kweli? Wanasema enda kanyaga kichwa.
lakini chumbo Nairobi ko bakelen tyech metit wee tyech metit.
Si wanasema hivyo?
Mamwoe kounondo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Masai na mambo ya Mungu hakuna tofauti.
Masaek ak ng'alekab Jehova komater.
Tutawadhibitishia leo katika neno la Mungu.
Kiborwok ng'olyotab Jehova.
Kwa hivyo, kwa sababu ya muda, nataka niongelee jambo linaitwa uongo.
Amun en kasarta amoe ang'alalen kit nemwoe kole lembeita.
Uongo imejaa dunia.
Lembeita nekikonyi ng'wony.
Brother Masiti, inatembea kila mahali.
Wendote en olon tugul.
Ukiona kila mtu ni uongo.
Ndiker chitugul ko lembeita.
Siku hizi masimu ni uongo peke yake.
Simoisiechu ko lembeita.
Mtu nauliza mke wake uko wapi, nasema niko tu hapa, kumbe ako kwa soko huko chini.
Teben chito kwandanyin kole emi ano kole miten ireu ako miten oli lembeita kityo.
Yaani kila kitu ni uongo peke yake. Nani alianzisha uongo?
Ng'o nekinomu lembech?
Biblia inasema shetani ndiye alianzisha uongo.
Mwoe kole oindet nekinome lembeita.
Akadanganya mwanamke wa Adam.
Kokeny kwondo nebo Adam.
Na hapo ndipo uongo ikaanzia, na hapo ndipo kifo ikaanzia, na hapo ndipo maneno hii yote ikaanzia.
Yondo lekinamen lembeita ak konam meet en yu. Konam ng'alek tugul en yoton.
Mambo ya kuoa wake wengi ilianzia hapo.
Yaani ele kikinomen kitun kwonyik chechang en yoton.
Mambo ya mtu kukataa na kufukuza bibi yake ilianzia hapo.
Ot chito lekinomen koesio kwondanyin ko yondo, lakini en yoton ko kikororon ng'alek chekibo Jehova.
Lakini kabla hapo mambo ya Mungu ilikuwa sawa sawa. Kila kitu ilikuwa sawa sawa. Simba angeweza kukula mtu.
Kimiachen ng'alek. Kimakomuche kwam biik ng'etundo.
Bwana wetu asifiwe sana. Hapo mwanzo tuangalie,
En taunet keker
uongo ukaanza.
Konam lembeita.
Ndio unaona uongo iko kila mahali.
Noton ikere lembeita en oldo tugul.
Unapata kanisa imejengwa imeweka msalaba juu, lakini ndani ni uo.
Nyoru kaniset kikinde msalabet kitech lakini orit ko kinyi lembeita.
Bwana wetu asifiwe sana. Mungu asipotusaidia hatutaenda mbinguni.
Yemotoretech Jehova komabendi kipsengwet.
Wacha Mungu atusaidie.
Kotoretech Jehova.
Wacha Mungu atutumie wahubiri hata mbili kwa Kenya, hata moja ambaye anaweza kutuambia sisi ukweli, kuliko watu wametudanganya kila mahali.
Ngoliyokwech ot Jehova amdoik oeng cheimuche komwoech imanit kosir biik chekikokenech en olon tugul.
Na kitabu ya Mungu iko hapa na hawataki kusoma kile kitabu inasema.
Ako mi kitabut nebo Jehova yoton. Amamwoe kit nekamwa Bible.
Kazi yao kuendelea kudanganya sisi.
Boisienywan ko kenunot.
Biblia inasema watawaibia.
Komwoe kole tun tetu.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Mumesikia vile maandiko ilisema?
Okose kit nemwoe sirutik.
Mungu alikuwa amesema
Kimwa Jeiso kole
mkule matunda yote ya miti,
oam logoek tugul chebo ketik.
lakini matunda ya miti iliyoko katikati,
Lakini logoyat nemi kwenet sasa mwoe Jehova kole matoam.
Sister Joyce, sikia, Mungu anasema msikule. Siku mtakula mtakufa.
Betut nekoam obeku.
Nyoka, shetani akakuja akaingia nyoka,
Kochut any oindet nyokochut ndaret.
akakuja kudanganya nani? Mwanamke.
Nyokoken kwondo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ati Mungu alisema nini?
Le kile nee Jehova?
Unaona vile shetani anakuja.
Ker kit nemwoe Setani.
Mama akamwambia vizuri, Mungu amesema tusikule matunda hii.
Kolenchi kimwa Jeiso kole ii matkiam logoyandani.
Siku tutakula tutafanyaje?
Betut nekakiam kebeku.
Aliambia nini mwanamke huyo?
Kilen nee kwonyoton?
Alisema hakika hamtakufa.
Kolenchi iman mobeku.
Lakini kweli Sister Joyce walikufa. Si tumekufa mpaka leo?
Lakini kibek? Makikibeku bara.
Mpaka leo tungali tunakufa.
Akoi nguni kebeku.
Inamaanisha kile Mungu alisema itabaki kuwa kweli.
Mwoe kole kit nekimwa Jeiso kotebye kobo iman.
Chochote Mungu amesema, wa ndugu zangu na wadada zangu,
Kit nekimwa Jeiso chepkamatut
usijaribu kupingana nayo.
komatokirinde matosindangei.
Kama unasikia kitu iko kwa Biblia usipingana nayo,
Kot komi kit nemi Bible matopingangei.
Amen.
kwa sababu Mungu hajawahi hata siku moja kusema kitu na irudi bure.
Amun tom komwa Jehova kit akowek kounoton.
Na usifanye kitu kinyume na vile Mungu alisema.
Amatimwa tabanut kit nekamwa Jehova, matiyai kit taban.
Mungu amekuwa na marafiki.
Tinye Jehova choronok.
Mungu amekuwa na watoto. Unajua Adamu si alikuwa ni mtoto ya Mungu ya kwanza, mtoto mmoja hivi,
Kitinye Jehova lagok. Ma Adam ot ko ki lakwet netai nekibo Jehova.
ambaye kama ingekuwa sisi, mtoto wako akiiba na ni moja, utachinja kweli?
Ne nda ki echek ii, ngochor lakweng'ung ii, ilwandekei.
Si utasema tu usirudie, usirudie, kaa hivyo.
Meleni mateketyigei meteketyi.
Lakini ona Mungu, mtoto yake moja,
Lakini ker Jehova lakwenyin agenge
na alikuwa amemwambia usifanye hivi, huyo mtoto akafanya hivyo, na akafanya Adamu akafanyaje?
nekikolech matiyai kouni, koyai kounoton.
Akakufa.
Koyai Adam kome.
Nikupe mfano mwingine.
Akonin korokut age.
Musa, rafiki ya Mungu, Biblia inasema hata uso wake ilikuwa na metameta.
Musa chorwetab Jehova. Ot tokoitanyin ko kililie.
Wana wa Israeli wangemuona Musa, hata ungefinika uso wako kwa sababu ilikuwa umejaa utukufu sana.
Kingoker Musa ko kituch ot tokochikwak. Kole amun kitorornatet.
Siku moja Mungu akamwambia, wana wa Israeli walikuwa wanataka maji.
Kolech Jehova betut agenge kimoche lagokab Israel beek.
Akaambia enda gonga hiyo mwamba, enda unene hiyo mwamba.
Kolech ikwer koano ak ing'ololchi.
Alipokuja wana wa Israeli wakamsumbua.
Kingonyo koim lagokab Israel.
Badala ya kunenea hiyo mwamba vile Mungu alisema, akachukua fimbo yake akagonga, mnanisumbua, ndio hiyo maji.
Nekata ng'ololchi kou nekimwaita Jehova. Konam koit kiroktanyin ak kokwer koaton kokwer.
Na kweli maji ilitoka.
Komong beek iman.
Lakini sio vile Mungu alisema.
Lakini mo kou nekimwaita Jehova.
Mungu alisema aende afanyaje? Anene. Ndio mimi nataka kumwambia, kama Mungu anaweza kuadhibu rafiki yake, wewe ni nani hapa Masaini?
Noton nemomwoun ale kot komuche koker kong Jehova chorwenyin ii ko ing'o inye?
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ameua mtoto yake Adamu, amekufa.
Kakobar lakwenyin kama Adam ii.
Hapa anaita Musa mlimani.
Kokur any Musa en tulwet.
Akaambia Musa, umefanya nini hiyo?
Kolenji nee kion keyai?
Musa akajua haraka, mimi nimekosea.
Konai Musa kole kachilil.
Akasema Mungu amenisumbua, si hata wewe ulikuwa unaona wananisumbua.
Kole makakoiman Jehova ara kekere.
Akasema na mimi nilikuambia nini?
Kole kialech nee?
Uliniambia neno. Na wewe ulifanya nini?
Kole kiamwa ng'olyot. Kole keyai nee?
Niligonga.
Kole kokwer.
Akamwambia Musa, umevunja neno langu.
Kolenji Musa keibut ng'olyondenyu.
Akamuita hapa.
Kokur en yoton.
Na Biblia inasema Musa alikuwa rafiki ya Mungu kweli kweli.
Kolech Bible. Musa ko ki chorwetab Jehova missing.
Hata Agano la Kale yote manabii walikuwa wengi, lakini Musa ndiye alikuwa anaonekana.
Kichang maotik lakini Musa nekitoku.
Unajua kila alimwambia Musa, Musa, wewe umejitwalia sifa.
Ingen kit nemwoe Musa?
Kolenji inye nekerimutyech torornatet.
Kumbe brother Masit, ukinena kitu ambaye Mungu hajanena, wewe unajitwalia nini?
Kot ing'alal ii, kotko king'alal tabanutab Jehova ko kerikoike torornatet.
Sifa. Bwana wetu asifiwe sana. Wadada, nitajua majina yenu. Nimejua tu ya Joyce, nitajua.
Anoe kainutikwok, kanai kityo nebo Joyce.
Sababu unasema kwa nini nataja Joyce peke yake, mimi sina upendeleo.
Kole mondoi titiet.
Ningejua jina yako ningesema dada fulani, hebu sikia. Bwana wetu asifiwe sana.
Malotu chi amwa ale kole yeking'alal mutyo kenoekei.
Mungu akitujalia polepole tutajuana. Lakini wacha iwe mwanzo, wacha niwaambie.
Ak kityo koik taunet nono.
Tukuje tufanye hapa, tupalilie hii shamba, utapalilia mwenyewe.
Yekibwan mbarani nyokesember kole Jehova kotindoi ng'etkonda.
Mungu ana uwivu. Hakuna siku brother Masit tutasimamia kanisa mwenyewe ifaulu. Yeye alisema kanisa imewekwa chini ya huduma ngapi?
Mami betut neteleli kanisa kotelel.
5. Iko walimu, iko wainjilisti, iko wachungaji, iko manabii
Mi mwalimuek, mi maotik, mi mestowek akomi ot chekiyokto.
na iko mitume. Kazi yao ndio kunyorosha kanisa.
Boisienywan ko kolitit kanisa.
Na wewe nakaa mtu mmoja anasema hii watu yangu hutawasaidia.
Ak ibure ibore ile biikyuk chechu metoreti.
Hata mimi siwezi saidia peke yangu, mpaka niite Masita kuja Mount Elgon azungumzie watu.
Motoreti anegen. Akoi akur Masit konyo Mount Elgon ak akotoret.
Mimi pia nakuja hapa nazungumzia watu.
Anyon amwa konam koet kaniset.
Kanisa la Mungu linafanyaje? Linakuwa. Kuna maneno ile mimi naweza kusema yenye Masita hawezi kusema.
Amuche amwa chemomwoe Masit.
Ama hapana, iko hivyo wadada.
Anan maunono.
Si injili yangu ni tofauti na ya Masita.
Mater ng'olyondenyun ak nebo Masit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alifanya hivyo ili mtu mmoja asijivune aseme ati mimi Mungu hataki.
Kiyai Jehova kounoto. Simailoskei age ak kole ane, ane, ane.
Alisema sitashiriki utukufu yangu na mtu yoyote.
Kile makipchee torornatenyu ak chi age tugul.
Hataki.
Momoe.
Hii kanisa yenu ya hapa kama itapata huduma kutoka wapi kutoka wapi, hamtakuwa.
Kaniseng'wong nebo ireu. Kotko mabwa amdoik cheterter komoekitu.
Bwana wetu asifiwe sana. Kuna watu wanaitwa mitume, kazi yao natakana watembee kwa hii makanisa na kunyorosha kanisa na kuweka katika utaratibu, na yeye anaenda zake.
Mi chekiyokto chekemoe korutot kanisosiechu ak kolitit kanisosiek ak konde kopangan ak kwo oldanyin.
Bwana wetu asifiwe sana. Jamani, kanisa la Mungu, Musa rafiki ya Mungu, lakini Mungu akamwambia, kwa nini ukagonga hiyo mwamba?
Kanisetab Jehova. Musa chorwetab Jehova. Kolenji amune sikwer
Kwa sababu hiyo Musa hautaenda Kanani.
Amune Musa.
Mungu anaanza kukata keshi.
Kole mendi meite Kanan.
Akampeleka kwa mlima rafiki yake, rafiki yake ajabu, akamuonesha Kanaan kama vile tunaona ng'ambo ile.
Komut kwo tulwet chorwenyun nebo kwong'ut. Koborchi Kanan kou ireu.
Akasema ndio ile, lakini Musa, kwa sababu ya hiyo kitendo hautaingia.
Kolenji ni.
Mimi nilitaka tu hapa, kama Mungu anaweza kufanyia rafiki yake hivyo, Mama Joyce, wewe ni nani?
Ole amun chon kiyai kometyeche. Kot koyochin Jehova chorwenyin kounonon ii, ko ing'o inye?
Wewe ni nani? Kuwa na heshima.
Ikun sich tekisto.
We dada, wewe ni nani? Kama Mungu anaweza kufanyia rafiki yake hivyo, mtu wa ajabu.
Ing'o? Kot koborchingei chorwenyin Jehova chito nebo kwong'ut.
Katika Agano la Kale hakuna mtu anafikia Musa.
Mami en maotik chekibo taa komomi nekikergei ak Musa.
Musa alifanya mambo ambayo inabaki mpaka leo, kufanya maji kupasuka.
Koyai beek kopcheak.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kushinda ufalme wa Misri kwa mkono wa Mungu.
Koterter bounotet nebo Misri en eutab Jehova.
Lakini Mungu anakuja ambie hautaingia Kanaan.
Kolenji metyeche Kanan.
Brother Masit, tuchunge Bwana.
Ongeripkei.
Ukionanga mnalia, naambia ndugu yangu, simama na neno. Mtu mwingine asikukuja akufanyie nini?
Yon kolelen matkonyo chito any nyokolel.
Kwa sababu hao hawakukusaidia ndugu yangu. Ni Mungu huyo Jehova tu ndiye alikusaidia.
Kimakotoretin. Jehova kityo nekisorun.
Hakuna mtu atakujivunia wewe ati alikuokoa.
Mami chito neilosen nekole kisorun.
Hakuna.
Mami.
Bwana yetu asifiwe sana. Bwana yetu asifiwe sana. Mungu akaambia Musa uendi.
Kolech Jehova mendi we Musa.
Na aliposema hivyo ikakuwa hivyo.
Ako kingomwa kion kobar kion.
Bwana yetu asifiwe sana. Sister Joyce, kama mtu anaweza kufanyia rafiki yake hivyo, wewe utakuwa nani hapa Masai?
Koborchingei chito chorwenyin ii ko ninye ilyoin ilyoin inye.
Wewe utakuwa nani? Unafanya kiburi, unafanyia nani?
Ilosegei amu ilosinigei ng'o?
Hakuna kitu utafanya, wewe utaangamia.
Ing'emoksei mami kiy neyoe.
Bwana yetu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema musile.
Ngunon any kimwa Jehova kole matoam.
Shetani anakuja anasema kuleni.
Konyo oindet any kole oam.
Na hiyo maneno Sister Joyce imeendelea mpaka leo.
Ak ng'alechono kokitestai mpaka nguni.
Mungu anasema msikuwe watu ya madini.
Kimwa Jehova kole matoku biik chebo tinisiek.
Wewe unakuja kazana, lazima tuwe na dini yetu.
Inyoru ile yoche ketinye tininyon.
Bwana yetu asifiwe sana. Mungu anasema jambo fulani, wewe unapinga.
Mwoe Jehova kit ne nin iesioi.
Hii Biblia hii sitaki kusoma, nyinyi mtasoma, hata mumesoma.
Bible ini momasoman omosome ot kirosoman.
Hii Biblia inaruhusu mwanamke kuhubiri kweli? Tuseme ukweli.
Chomchin Bible kwo boriot kwamda kokemwa imanit.
Na unapata mtu unaambia wewe, wanawake wanahubiri.
Nyo nyokolen chito kole kwonyik kwamdoi.
Ati pasia ilipasuka. Mimi nikaambia pasia ilipasukia wewe peke yako.
Le kibetak kerer anget, kikerer anget en inye.
Pasia ilipasuka zamani wakati Yesu ako msalabani.
Kikerer anget kingomi Jesu anget ak chekiyokto chekimiten en betunoton konyit Tamirmiriet ne Tilil.
Na wale mitume waliopokea Roho Mtakatifu wakajazwa na Roho Mtakatifu, hao hawa ndio waliandika Agano Jipya. Ndio wakasema wanawake wanyamaza katika mkusanyiko.
Nyokosir arorutiet ne lel. Konyo kole Kosisyo kobororisiek en taitab biik.
Si Si hata Masai wanasema hivyo. Ni unasema Masai mjinga? Sawa sawa.
Obwote ole berber Masaek.
Tutakutana siku ya hukumu na wewe utakuwa mjinga.
Kituitosi en betut nebo kirwoket.
Masai sio mjinga.
Maberber Masaindet.
Wandugu mnasikia? Masai sio mjinga.
Okose maberber Masaek.
Hao wazee wa zamani wetu wa Kipsigis wa zamani sio wajinga.
Boisiek chok chekibo keny chekibo Kipsigisiek ko king'omen.
Nyinyi wenye mmesoma ndio wajinga. Wewe vijana wetu mnasikia huko nyuma?
Kiosoman koberber.
Ukisoma sana ndio unakuwa mjinga.
Ngisoman missing iberberitu.
Kwa sababu watu wakisoma sana si unaona longi inaanza kuja kwa boma. Ati tumepata pesa sana, tumepata pesa sana.
Moyesoman biik ii, saiti kobwone biik ak long'isiek, sutu long'isiek akole nee maberber.
Longi inaingia kwa boma, sijui nini, sijui nini. Wewe unakuwa mjinga. Unawacha mbele ya Masai.
Iboktoi atebet nebo Masaek.
Mimi nilikuwa natamani hiyo Masai angekuwa hapa jamani, niongee naye. Bwana yetu asifiwe sana.
Kokose katami Masaindet sikeng'alal.
Mimi najua angekuwa rafiki yangu sana.
Katai ko chorwenyun.
Sababu mimi naongea mambo ya Masai.
Amun ang'olole ng'alekab Masaek, momoche ng'alekab chumbek.
Sitaki mambo ya mzungu. Mzungu hajui mambo ya Mungu.
Chomindet moingen ng'alekab Jehova.
Mzungu alikataa Mungu zamani.
Kiesio chumindet keny Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa tu kwa jambo fulani, tuko tunamaliza.
Mi kit nekotinye kityo, komi kit nekotinye kityo.
Nilikuwa tu kwa jambo hili. Uongo.
Lembeita, lembeita, lembeita.
Uongo. Sister Joyce, uongo. Hakuna mtu anataka kusema ukweli.
Momi chito nemoe komwa imanit.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Saa hiyo mama ya Masai wanaenda Nairobi kuuza mavitu. Bwana wetu asifiwe sana. Hata anapanda kwa lori ya ng'ombe anaenda kuuza Nairobi.
Kamatikab Masaek bakwoldo, bakwoldo ot.
Kwa kweli Masai ya zamani walikuwa wanakubali hiyo maneno.
Kiani ng'alechono, makimoe kamet kobur en gaa.
Si mama alitakana akae nyumbani. Kazi iko nyumbani kubwa.
Mi kasisiek chechang gaa.
Saa hii utafika Nairobi unapata msichana wa Masai anashika fimbo na kuhesabu ng'ombe.
Nyoru kwondab Masaek kanam rokto akoite tua.
Bwana wetu asifiwe sana. Mimi nasemanga hii maendeleo ni ya shetani.
Amwoe ale maendeleo chu ko oindet.
Mtu akiendelea sana anakuwa mjinga.
Yetestai chito soiti koberberitu.
Bwana wetu asifiwe sana. Uongo.
Lembeita.
Bwana wetu asifiwe sana. Ilianzia wapi?
Kinomen ano?
Ilianzia Edeni.
Kinomen Eden.
Mungu amesema, shetani akapindua.
Kimwa Jehova konyokowis oindet.
Leo hii kwa mfano, acha nisome kidogo.
Nasoman kiten en korong.
Sisi ni waamini ya Kristo.
Makikonik chebo Kristo.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Acha nisome kidogo hapa.
Nasoman kiten en yu.
Biblia inasema nini hapa?
Mwoe nee Bible en yu?
Unajua kama watakataa Biblia hakuna mahali wanaenda.
Tiesio Bible komomi olewendi.
Mimi naenda zangu Mount Elgon.
Awendi olinyonet olimbo Mount ako kaun eunekyuk.
Na mimi nanao mikono yangu. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Sister Joyce, mimi nanao mkono yangu.
Aune eunekyuk.
Nisikuja hapa na niletewe shida. Bwana wetu asifiwe sana.
Atin anyoru ak anyon lagok.
Hii kitabu inasema namshuhudia, kitabu cha Ufunuo mwisho inasema namshuhudia kila mtu asomaye unabii wa kitabu hiki. Mtu asiongeze wala asifanyaje? Asiondoe. Simeandikwa hivyo.
Kole ak kobaorienchi chi agetugul nemiten en yu.
Simeandikwa hivyo. Hebu sikia vile anasema hapa.
Nemiten
Hebu tuone Wakorintho wa kwanza 34.
Korindoik netai 14.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Kole ngosisyo kobokorisiek en kanisa amu matindoi chominet kong'alal,
maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile Torati inenavyo nayo.
lakini kokasit kou lemwoe ng'atutik.
Hata Agano la Kale haikumpa mwanamke ruhusa.
Ot en arorutiet neos kokimakokoin kwondo.
Bwana wetu asifiwe sana. Utaambia nani leo hiyo? Utaambia nani Nairobi wasikie?
Mwoini ng'o en Nairobi sikokas?
Utaambia nani?
Mwoini ng'o?
Ni shetani. Bwana wetu asifiwe sana.
Oindet.
Mungu aliposema mwanaume atawale, si Biblia inasema hivyo?
Kingomwa Jesu kole makimwa kole osomoni Bible.
Wakati ya mwanguko, nyinyi wasomi wa Biblia, wakati mwanguko ilikuja, si mwanamke akasema shetani alinidanganya?
Kingonyo kabutet ii, makile kang'eman oindet.
Si mmesoma hapo? Mungu akaambia mwanamke nini?
Kile nee kobokorionchi
Kwa sababu ulisikia nyoka, kuanzia leo utazaa kwa uchungu. Hiyo imekoma kweli, wasichana wetu ya Masai.
amun kerikas oindet kong'eten ra isiche ng'wonindo.
Hata kama umeokoka, iko kusema hakuna kuumwa.
Ot kot kirisiku mekose ng'wonindo, le kirosiku makose.
Ati mimi nimeokoka sana, ati hawezi uma. Mungu alisema utazaa kwa uchungu.
Kimwa Jehova isikisye en ng'wonindo.
Imekaa hivyo mpaka siku ya leo.
Kibur kounoto mpaka nguni.
Tangu Adamu tumemaliza miaka 6,000 na imetendeka hivyo hivyo mpaka leo.
Kiketar kenyisiek 6,000 akoi nguni.
Mbona Mungu hajabadilisha? Aseme hiyo watoto yangu wameokoka, wasiume tumbo.
Lekele lagochuchu ko kikosik matkwam matkong'wonit.
Akasema jambo la pili, tamaa yako itakuwa kwa mume wako. Si iko hivyo?
Kole ak makutikuk tugul komiten en boyondeng'ung.
Alafu ya tatu yenye watu wataki kusema, Mungu sio mtu mwingine, Mungu mwenyewe anasema naye hiyo mzee wako anaitwa nani?
Nebo somok nemomwoe komwa biik nekimwa Jehova ak any ii boyondeng'ung.
Naye Joseph atakutawala.
Ak kele Joseph ko neboun kimwoe Jehova, mamwoe chito.
Mungu ndio anasema, sio mwanadamu, sio kanisa. Ukitaka kuwa mama mzuri Mkristo, lazima utakuwa chini ya mume wako.
Kot imoche iiku kamet nemie itebi ng'wony nebo boyondeng'ung.
Utasema hiyo leo si watoto watakucheka. Hiyo watoto inatoka Nairobi kwa university watakucheka.
Marorechini lagok cheyobu university Nairobi kole kisustain ano.
Watasema ananitawala namna gani? Lakini Mungu amesema ukikataa utawala hakuna mbinguni unaenda.
Lakini kimwa Jehova. Kotiesye keboun komomi lelin.
Mimi siwezi kuja hapa na kulia. Mimi taambia wewe heshimu bwana yako kwa sababu ni neno la Mungu.
Nyon alen tegis bondeng'ung amun
Kama uheshimu bwana yako hata kanisa unaenda bure.
kole ot kometekisi bondeng'ung iwendi buch kanisa.
Kuna kitu. Hata uruke kwa kanisa uruke, hakuna kitu.
Onde twol en kanisa komomi kiy.
Kama huwezi kuheshimu bwana yako, imeandikwa hapa.
Kotko metekisi bondeng'ung komomi kikisir en yu.
Haya. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Kotko moe konetkei kiy age tugul bakoteben boisiekwak en gaa. Kole amun tewernatet kong'alal kobokorion en kanisa.
Ona vile mimi nanena hivi, dada Joyce usimama hapa, mimi nimekaa hapa, bwana yako hapo, baba mkwe yako hapo.
Yeiteleli akobure bondet.
Ati wewe uko naongea vile mimi, watasema hii mwanamke kichwa imeenda.
Malelen kikowo metit kiburen en
Hii kuhubiri, Mungu alisema wanaume wafanye hiyo kazi.
kole kile ngoyai boisionono boisiek.
Lakini utaambia nani leo kwa hii makanisa?
Mwani ng'o en kanisosiechu?
Utaambia nani? Utaambia nani?
Mwani ng'o?
Hiyo Biblia inasema, wacha niongeze ushahidi ya pili nitoke hapo.
Nates baornatet nebo oeng en yu.
Kwa sababu Biblia inasema neno kwa ushahidi ya mtu mmoja ama wawili na muamini nini? Neno.
Kole ng'oliot en baorinik oeng anan ko somok akoyan ng'oliot en kitabutab Timotheo.
Hebu tuone Timotheo. Wacha tuone. Kwa nini ninasoma soma hii?
Amune sasomoni inoni?
Najaribu kuwaonesha uongo ni mwingi duniani.
Amoe ates ale chang lembeita nemi emet.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Katika Timotheo wa kwanza 2:12,
En Timotheo netai 2:12
tuanzie 11.
inamen 11.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Le konetkei kobokoriot en siset.
Mwanamke ajifunze katika utulivu, sio kelele kelele.
Manei biik chererere.
Mwanamke ajifunze katika nini?
Konetkei en siset kobokoriot en mutyonet.
Sasa kama Joseph, hata Joseph akisimama hapa,
Yetelel Joseph en yu
waulize Joseph, uko na watoto ngapi?
ale itinye lagok ata Joseph?
Na wewe dada unajua watoto wa Joseph ni sita.
Ko ingen lagokab Joseph ile lo.
Na anasema mimi niko na watoto 10.
Imwa ile atinye lagok 10.
Ati wewe uamke tu kwa kelele, ni sita. Wewe utakuwa mwanamke aina gani?
Kole isis
Utanyamaza, alafu kwa nyumbani mume wangu ulisahau.
ilenji keutye en yu memwoini en tai.
Kwa huko huko nyuma. Hapana mbele ya watu, mbele ya Masai ni aibu.
Ma en taitab Masai.
Huko sasa sheria hakuna huko.
Mami yu sheria.
Namwambia mzee, na wewe ulisema 10, sio watoto ni sita.
Akemwa 10 akebor lagok ko lo.
Hata wewe pia mzee sijui namna gani. Sawa.
Kole sawa.
Lakini hapa mbele ya baraza.
Lakini en taitab biik
Mzee, wewe umekosea.
ilei kechilil bololi
Ni sita. Biblia inasema ni aibu.
lelen Bible tewerna.
Bwana wetu asifiwe sana.
Tolon kiptayandenyu.
Mwanamke anajifunza katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Konetkei en mutyonet. Kokose it en kit age tugul.
Akitii kwa kila namna.
Kokose it en kit age tugul.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Si tulikuwa tunaambiwa ati hiyo kanisa ya Korintho walikuwa na shida, ati hiyo mama, hiyo ni uongo.
Kakimwoe kele en kanisetab Korinto kiime biik kilyono.
Biblia imesema kama vile Torati inenavyo, na hata huko nyuma hakuna mwanamke alichaguliwa kuwa kuhani.
Kole kou lemwoe ng'atutik ot en let yun. Mami nekikilewen en kwonyik koik tisindet.
Hakuna. Hata kwa Masai yote hakuna.
Ot en Masaek tugul komauno.
Lakini kwa mama ya Masai sasa wametoka wanaenda bunge Nairobi.
Lakini mi Masaek chekikomong en Masaek ak koba kochut bunge.
Mimi siogopi kusema.
Momwoe.
Akishaenda Nairobi hawezi rudi nyumbani.
Ngoba Nairobi mewekse gaa.
Vijana mnasikia?
Okose?
Ukichukua hiyo Nairobi haitarudi nyumbani, wewe utateseka, ulcers zitashika wewe kwa tumbo.
Yeimut Nairobi komekowekse.
Takoroga wewe kabisa.
Nyokong'olng'ol.
Mtakataa wasichana wetu wa nyumbani mnakimbia Nairobi, utapata shida.
Oesio chebo gaa kosor chumbo Nairobi nyoru tabu.
Bwana wetu asifiwe sana. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Mochomchini kobokoriot konetis.
Si neno ndio iko nasema hata hiyo ya wapi hiyo mama alikuwa na Biblia.
Koro kamani kotinye Bible.
Siko Biblia ilikuwa hapa.
Mami Bible nekomi yo.
Haya, hiyo ya Kiswahili.
Nebo Kiswahili.
Sawa, wacha mimi nisome yangu. Utasoma hiyo. Timotheo ya kwanza 2 kuanzia hata 8 ukiendelea. Amesema simpi mwanamke ruhusa ya kufanyaje? Ya kufundisha.
Kufundisha. Mokoini kobokorion
Wala kumtawala mwanaume.
konetis, mochomchini kobokorion konetis anan koboi muren.
Wala kumtawala nini? Mwanaume.
Anan kobai muren.
Paulo alipata wapi hiyo msemo?
Kisiken ano Paulo ng'olion ng'alalano?
Alipata mwanzo.
Kisiken ano taunet?
Mungu akisema kwa sababu wewe ulisikiza nyoka, kuanzia leo mwanaume atakufanyaje?
Kole amun kiikas ndaret ko nguni koboun boyondeng'ung.
Kukuongoza. Na tangu mwanzo Mungu hajateua mwanamke kiongozi ya kanisa.
Ak kong'eten taunet kotom kocheng kole kicheng
Alipokuja akachagua wanafunzi 12. Mnasema leo agenda, balance agenda.
Kwa nini Yesu hakuweka balance agenda?
Komwoe nguni olen agenda balance.
Akachagua wanaume 10 na ngapi? 12.
Kilewen murenik 12 ako kimiten, kimi kwonyi, kimi kwonyik tugul.
Na mama yake alikuwa na wengine wote walikuwa. Hata mnashangaanga mama ya Yesu alipokea Roho Mtakatifu.
Ot kametab Jesu nekitach Tamirmiriet ne Tilil ii, makitaendote kityo kolen
Kama angekuwa mama kama yetu ya siku hizi angetemeanga hivi tu. Mimi ndio nilizaa Yesu. Lakini yeye alipopokea Roho ya Mungu akajua kumbe mimi ni mama.
Lakini kingotach Tamirmiriet ne Tilil kole kamet.
Mlisikia yako ati Maria aliandika, alisema maneno yote.
Kiakas Maria kong'alal ng'alek chechang.
Tafuta kwa Biblia yako. Alipopokea Roho Mtakatifu, kumbe mimi ni mama, kumbe wanaume ndio nitaka.
Kingotach Tamirmiriet ne Tilil kosisikei akole aa kwondo.
Akanyamaza, hata hatukujua alikufia wapi. Tunasikia Stefano, tunasikia Paulo, tunasikia Mathayo, tunasikia nani, lakini ulisikia mama ya Yesu?
Kikose Stefano, kose Paulo, kikose Mathayo, kiakas kametab Jesu.
Si mpaka Wakatoliko ndio walikuja kumuenua juzi.
Makame chebo Katolik chekokonop
Ibada ya uongo. Kwani iko mahali Yesu alisema ati mama yake atuombe?
yaani tuyet nebo lembeita. Mi nekile Maria kosoiwech, kole kikonyi lembeita emoni.
Uongo yenye imejaa dunia hii. Na watu wanakuwa ati mama hata wanaimba mpaka kwetu huko.
Netieni ot en yun olin
Mama ya Yesu tuombee sisi wakosefu. Huyo mama Yesu alimwambia wewe mwanamke.
lechech kametab Jesu soiwech.
Tena hakumuita mama.
Makuren ot mama.
Iko mahali Yesu amemuita mama?
Mami ole kikuren mama.
Alisema wewe mwanamke.
Ile kwonyi.
Kwa Masai mwanamke anaitwa nini? Wewe na kitoko.
Kuren nee kwonyi? Ile
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mama yake.
ako kamenyin.
Akasema usililie mimi, lilie nafsi yako na ya watoto yako.
Kole matirircho, rirchi sobeng'ung ak lagokuk.
Mimi niliingia tu kwa tumbo yako, hata mimi sio mtoto yako.
Ane ko kiachut moeng'ung ii, ot mo lakweng'ung.
Niliingia tu hapo, nilitaka nisaliwe.
Kiachut moeng'ung ii, ko kiamo mami ot betut nekamana.
Siko zingine hiyo mama, wakati Yesu alibaki kanisani, wanaona mwanamke anasahau maneno sana.
Kere kwondo utien ng'alek chechang.
Yeye anajua kabisa Roho Mtakatifu ndio ilimfinika ndio akapata Yesu. Sasa wakati Yesu alibaki kanisani akakuja kusema, sisi tumekutafuta na baba yako.
Yaani ingen kole utien kole
Kwani Joseph alikuwa baba ya Yesu?
kingokakoit baba kole kakecheng'in baba.
Amesahau, mama amesahau. Ati Joseph ni baba ya nani?
Le Joseph ko kwandab ng'o?
Ya Yesu.
Kwandab Jesu.
Si Biblia inasema hata Joseph alitaka kuacha Maria sababu aliona mbona ako na mimba.
Ma Joseph ot ko kimoche kolakta Maria amune amu kitindo moet.
Ndio Mungu akaambia usiwache bibi yako, hiyo mimba iko naye sio ya mtu.
Kolenji matibakte osotiondeng'ung.
Kwa Masai zamani alikuwa akubali maneno hiyo.
Kimakoyoni ng'alechon.
Saa hii maneno ile iko saa hii, dada yangu Joyce.
Lakini ng'alek chemi nguni.
Ungeweza kuoa mwanamke wa Masai? Hebu mimi najua mimi ni Masai alikuwa.
Tos kituni ne kwondab Masaek?
Unaweza kuoa mwanamke wa Masai ile alikuwa ameoa na ng'ombe yake?
Tos ituni kwonyikab Masaek?
Ilikuwa kweli inawezekana? Si ilikuwa ni makosa?
Kimukokse? Maki makosa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hamunijibu, si Masai amepeana ng'ombe yake 100.
Omwoiwon
Zamani walikuwa wanapeana ng'ombe mingi huko kwetu.
Kikoito tuga chechang en olinyon.
Napeana ng'ombe hata 200 upate bibi.
Kikoito tuga 200 kisich kwony.
Alafu ati mtu mwingine anaweza kuja chukua bibi yako na ulipa ng'ombe mali yako.
Inyokomut kwondo age chito ako kailipan.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii, angalia hii dunia kweli mzuri.
Lakini nguni tos karan emoni?
Mtoto anatoka kwa nyumba hii na kuoleka hapa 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 hapa
Mong'u lakwet en koi ak ituny yuto.
hapa.
Yuto.
Alafu iko pastor nakaribisha kuja kwa kanisa.
Akonyo pasta kole nyon kanisa, haleluya.
Haleluya. Mungu tutaenda.
Jeiso.
Na Yesu na Biblia inasema nini? Yohana mtumishi wa Mungu aliuawa, alichinjwa kwa sababu ya bibi ya Mungu.
Kolen nee Bible?
Alisema nini?
Kikitil Yohana kamit amun en kwondab chito.
Alimwambia Herode, ni makosa ndugu kukuwa na bibi ya ndugu yako na ndugu yako bado anapona, ni makosa.
Kilenji makosa itiny kwondab chito kotakosobe.
Hiyo mama alifanya juu chini mpaka wakamaliza na
Keyai namna kotor ketil metinyin.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda,
Amun en kasarta.
Bwana wetu asifiwe sana. Mnaweza kuona kile mimi najaribu kuleta uongo.
Ongen kit neamwoe lembeita nekikonyi emet ak tibikyok tugul.
Uongo imejaa dunia. Dada yangu Joyce na wadada zangu zote, kama huwezi kuomba Mungu kwa nyumba yako, unategemea mimi naitwa Chemaswet, unategemea tu mimi pastor, polepole utapotea.
Angot komesoe Jehova en kong'ung'et ak itiongei. Yeitiongei pastor ibete.
Lazima uwe na wakati wa kuomba wapi? Magoti.
Yoche komi kasarta neikutunyi.
Na kusema Mungu, vile ulivyosema manabii wa uongo watatokezea.
Ak imwa ile Jehova, kou lekimwa ile bwone mautik chebo lembech, toreton Jehova ak ing'ong'won.
Mungu nisaidie, unifunulie. Kama una Roho Mtakatifu ukikaa chini hivi tu utajua huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni jambazi, utajua. Na kama huna Roho ya Mungu hautajua.
Kole ot itinye Tamirmiriet nebo Jehova ibure inoe ile inoni ko kiboitiot anan ko inoe ile jambasi ni.
Bwana wetu asifiwe sana. Hiyo ndio kwa sababu Yesu akaambia wanafunzi msiondoke.
Noton kilei Jesu matomande.
Wakati alikuwa amefufuka akasema msiondoke, hata saa hii mkienda mtapotea.
Kilei matomande.
Ongojeni kwanza mpokee Roho Mtakatifu.
Okany korong kokinyitat Tamirmiriet ne Tilil.
Mtakapopokea Roho Mtakatifu macho yenu itafunguka.
Yekainyita Tamirmiriet ko ng'onyoke konyekwok.
Omba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Huwezi kujua hii maneno kama huna Roho ya Mungu.
Menoe ng'alechu ngometinye Tamirmiriet nebo Jehova.
Nitatoka hapa saa hii unasema wacha hiyo jamaa aende, amesumbua sisi hapa. Lakini kama una Roho ya Mungu utasema, lakini maneno anayesema huyo mtu ni neno la Mungu.
Imwoe ile bach chemaswet non kakoimech. Lakini ng'alek chemwoe chito ko ng'olyot nebo Jehova.
Bwana wetu asifiwe sana. Rejea kwa sababu ya muda,
Amun en kasarta,
kwa sababu ya hawa watatembea muda mrefu.
amun en yu takobendi elelo chepyosani.
Wadada zangu, mimi nasema Mungu awabariki.
Alelen koberurok Jehova, koberurok Jehova.
Mungu awabariki. Na mimi naomba, mimi sina faida yote hapa.
Ako asomok any,
Mimi naomba huyu mzee msimuache.
boyondoni matomete,
Hata mara moja kwa mwezi 2-3 alete injili hapa. Sio kwa nyinyi peke yake, nyinyi ndio wakaribishaji, aletee wengine injili.
arawek 3 konyo ireu kotokyot koipchi alak kora ng'olyot.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna wenye wana matatizo ya magonjwa nini, wasaidiwe. Mungu ni mponyaji.
Chetindoi mionwogik kitoret.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kukufungulia kitu na wewe mwenyewe utafunga nini? Barabara. Itakuwa shauri yako.
Imuche koyotun Jehova oret iker.
Nilikuwa tu ninenee jambo la uongo.
Kamang'alalen lembechta,
Nataka mubaki na jambo ya kwamba kuna wakora dunia hii. Kuna waongo dunia hii.
amonai ale mi makoraek emoni.
Usikae bure, usifate mtu bure, usifate mimi bure.
Mi chekeni biik en emoni. Matisibote chito, matisiboton buch.
Angalia Biblia yako na kuangalia mimi.
Ker Bible neng'ung atakikero, ker ak ikero, inoe ile ang'o.
Angalia Biblia yako na kuangalia mimi, ndio utajua mimi ni nani. Biblia inasema nini? Watatokezea siku za mwisho, watafanya ishara na maajabu.
Kole mong'u en betusiekab let,
Hata dada Joyce akiombea mtu apone hapa saa hii, usikimbie.
nyokoyai kwong'utik.
Fungua Biblia yako, angalia vizuri.
Kole alak kosobe alak ilabat, matilabat, ker komie.
Ukiona naitisha pesa, jua basi ni ile wakora wamekuja.
Yeker komach rabinik inai ile ichechu ko plembechoni.
Bwana yetu asifiwe sana. Bwana yetu asifiwe sana. Ukipata naambatana na mwanamke ambaye amevaa longi, unajua ni ile wakora wamekuja. Hata akifanya ishara, Biblia inasema manabii wa uongo watatokezea na watafanya ishara na maajabu.
Yeker kobererta kwondo netinye long'it inai ile ichechu ko makoraek. Kole tun bwone maotik chebo lembech akoyai kwong'utik.
Si inasema hivyo? Kwani watakuja na mkono bure? Watafanya maneno.
Bwone buch ak eunek.
Wataambia jua simama na jua nasimama.
Len asista kotelel akotelel.
Lakini Biblia imesema msiwafate. Angalieni maandiko.
Lakini kole matosib oker en sirutik.
Mungu awabariki sana. Mimi naona wacha tukome hapa. Lakini naamini ni mwanzo.
Nokitelel en ireu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ako ayani ale nono ko taunet.
Tuna maneno mingi ya kusema, lakini hii ni mwanzo. Ninataka kusema asanteni wasichana wetu kwa kutukaribisha.
Amwa ale kongoi tibikyok chon otachech en kotoretok Jehova, koberurok.
Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Kama Bwana atachelewa, siku ingine nitarudi hapa tena.
Yeikakei Kiptayat aweksei kokeny.
Asanteni. Wacha tuamke tumuimbie Mungu.
Ngetelel ketyenchi Jehova.
Amenitendea mema. Oyo Yesu amenitendea mema, mema sana. Itisha, itisha. Tuimbie Bwana. Oh, amenitendea mema. Oyo Jehova amenitendea mema, mema sana. Tuimbie Bwana. Oh, ametutendea mema. Siku ya leo ametutendea mema, mema sana. Oh, ametutendea mema, mema leo ametutendea mema, mema sana. Oh, ametutendea mema. Siku ya leo ametutendea mema, mema sana. Oh, ametutendea mema. Jehova Rafa ametutendea mema, mema sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu ya jioni ya leo. Umekuwa mwema Baba kwa kutupa miguu tukaweza kufika katika nchi ya Masai. Baba, tazama tumenena nao kuhusu neno lako.
Mungu wa ajabu ambaye unapanda mbegu, uweze kupanda mbegu. Saidia watoto wako Baba waone jinsi ulivyokuwa Bwana. Saidia watoto wako wawe na hamu ya neno lako, kwa sababu ni wewe ndio unaita watoto wako. Baba, tunashukuru hata kwa dada zetu na wadada zetu ambao wametembea mbali. Baba, utatupa nguvu, utafanya miujiza watoto wako wafike nyumbani bila kuchoka, na hawa ambao watabaki utawabakisha na tafakari ya neno lako. Wacha wafurahi katika mioyo yao, uwaponye kutoka kwa shida zao, uwalinde na manyumba yao, hata na wazee wao Bwana uweze kuwabariki. Asante Bwana wa majeshi, naamini umesikia maombi yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Tutaketi. Mungu awabariki sana. Mimi tarudi Mount Elgon nipeleke nini? Nitapeleka salamu. Nisema nilienda pata Masai ya Narok, si ndio? Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji. Karibu ndugu yangu.
Kilosu Kiptayat.
Bwana asifiwe.
Olosu Kiptayat.
Wangapi imebarikiwa?
Ata kakoberurok.
Nafikiri sisi zote tumebarikiwa.
Among'u ale achek tugul kakeberurok.